Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, na leo tumefikia katika jambo la saba ambalo kwamba linalovunja udhu, nalo ni taghsilul mayit, kumuosha maiti. Al-Sheikh Al-Badr asema ikhtalafa al-ulamau fi hukmi al-wudhu'i min taghsil al-mayyit ala qawlayn, wanazuoni wamekhtalifiana, wametofautiana kuhusu hukumu ya kutawadha baada ya kumuosha maiti kwa kauli ngapi? Mbili. Ahaduhuma wujubu lwudhu, ya kwanza ni wajib kutawadha. Wathani istihbabuhu, na ya pili ni sunna, imependekezwa kutawadha. Dhakarahuma Ibn Qudama fil Mughni, kauli hizi mbili zimetajwa na Ibn Qudama rahimahullah katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni. Warajjaha alqawla bil istihbab, na yeye Ibn Qudama rahimahullah akapendelea kauli ya kupendekezwa, kauli ya pili, wale wanaosema kuwa ni sunna, imependekezwa kutawadha baada ya kumwosha maiti. Waqad rawa Abu Daud wa ghayruhu min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu marfu'an, na imepokewa na Abu Daud na wengineo kutoka kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadith ambayo kwamba ni marfu', imenasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hadith marfu' ni kullu hadithin yunsabu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kila hadith ambayo kwamba inayonasibishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawlin, kwa maneno, au fi'lin, au kivitendo, au taqririn, au kwa kukiri, au sifatin, au kwa sifa, khalqiyatin au khuluqiyya, au kwa sifa kimaumbile au sifa ya kimaadili. Hii hadithi inaitwa marfua, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe amesema, au Mtume ametenda, au Mtume mwenyewe amekiri, amekubali jambo fulani, au ikiwa hadithi kama hiyo ni sifa yake ya kimaumbile au sifa kimaadili. Taib. Kwa mfano, idha qala sahabiyu, mfano sahaba akisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadha wa kadha, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi na hivi. Hii hadithi inaitwa hadithi marfuu, yani imenasibishwa nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au akisema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faala kadha, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya jambo kadha. Au kana nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo hadithi kama hii inaitwa nini? Marfu. Na pia kuna hadithi inaitwa hadithi mawquf. Hadith mawquf ma nusiba ila sahaba, ila sahabi faqat, ni hadithi ambayo kwamba imenasibishwa na sahaba. Hii inaitwa hadithi mawquf. Ukisikia hadha hadithu mawquf, bimaana hii hadithi lam yurfa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, haikunasibishwa na Mtume, sawa, bali haya maneno nani? Sahaba. Au utasikia mara nyingine, utasikia Sheikh anasema hadha alhadith maqtu', yani anamaanisha ma nusiba ila tabi'i au man dunahu, yani tabi'u tabi'i.
Akisema hii hadith maqtu' imenasibishwa na tabi'i yule alimuona sahaba, au tabi'i tabi'i yule ambaye kwamba alimuona tabi'i. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo hadith, kuna hadith marfu' ambayo hii ni imenasibishwa na Mtume, hadith mawquf imenasibishwa nani? Na sahaba, na kuna hadith maqtu' hii imenasibishwa na tabi'i wa man dunahu. Tayib. Kwa hivyo Sheikh Al-Badr asema waqad rawa Abu Daud wa ghayruhu min hadith Abi Hurairata marfu'an, na imepokewa na Abu Daud na wengineo kutoka kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi ambayo kwamba ni marfu', auradahu Albani, na vile vile hadithi hii Albani ametaja katika kitabu kinachoitwa Irwaul Ghalil wa fi kitabi Ahkamul Janaiz, na hata katika kitabu cha Janaiz Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghassala almayita falyaghtasil, yeyote yule ambaye kwamba anemwosha maiti basi na aoge. Wa man hamalahu falyatawadda, na yule ambaye kwamba anambeba basi na atawadhe, yani kwa katika pale katika kusaidia saidia na afanye nini? Na atawadhe. Tayib. Wa naqala tashihahu an Ibn al-Qayyim wa Ibn al-Qattan wa Ibn Hazm wa Ibn Hajar al-Asqalani, na ameeleza kuwa hadithi hii imepokewa hukumu yake kuwa ni sahihi kutoka kwa Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qattan, vile vile Ibn Hazm na hata Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Wa dhakara, pia ametaja annahu mahmulun ala an-nudbi la ala al-wujubi, na ametaja kuwa kauli hii inachukuliwa kuwa ni ya sunna na wala sio ni wajib. Sawa. Tayib. Kwa sababu gani? Lihadithin hasanin fi dhalika an Ibn Abbas, kwa kuzingatia hadith ambayo kwamba ni hasan kuhusu hilo kutoka kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, wa atharin an Ibn Umar radhiallahu anhu, na hata vile vile na katika athar kutoka kwa nani? Ibn Umar radhiallahu anhuma. Wa idha lamasa, sasa sema kuna masala hapa nasema wa idha lamasa, na ikiwa yule ambaye kwamba anemosha maiti akamshika, man ghasala almayit, yule ambaye kwamba anemosha maiti akamshika maiti, farjahu min ghairi hailin, akashika uchi wake bila kizuizi chochote, yani kiwa hajavaa kitu wakati wa kumosha akashika ile uchi wake, wajaba alayhi alwudhu, basi itamlazimu kufanya nini? Kutawadha. Kwa sababu gani? Limasil farji la litaghsili almayit, kwa sababu ya kugusa ile uchi wake na wala si kwa sababu ya kufanya nini? Ya kumwosha maiti. Alafu akimalizia anasema wandhur fatawa Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, tazama vile vile katika fatwa ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, fatawa 165. Kwa hivyo inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia katika kitakachokuja, tutamalizia jambo la mwisho ambalo kwamba linalovunja udhu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.